Nini?
Siamini, siamini. Siamini kwamba hii ni ndoto.
Kitu gani sasa hicho?
Yaani ndugu yangu, yaani nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Eh,
Ndoto gani sasa hiyo?
Yaani nimeota eti kwamba wewe unabadilika, yaani unaongea vitu ambavyo yaani nafikia stage mimi naogopa sana. Yaani ndugu yangu umebadilika, umekuwa una nyoka kichwani huku, yaani sielewi, macho na yenyewe yanatoa kama miale fulani hivi. Mimi nimeogopa. Hadi bora tutoke humu, tutakufa ndugu yangu, tutakufa. Jaribu hata kuwapigia wenzao. Hadi mtandao unasumbua.
Unasumbua?
Si unaona nikijaribu tu kupiga haipatikani. Ngoja nijaribu SMS.
Hiyo itakuwa matatizo sasa. Yaani hapa ni matatizo yani. Yani hazifiki.
Hadi SMS hazifiki. Sijui leo tunafanyaje tu rafiki yangu.
Unajua nini? Hii nyumba tayari ni ya mzimu. Na hii nyumba imeshajaa mizimu. Ina maana hapa hata network yaweza kuwa ishafungiwa. Kwa sababu gani? Yaani watu huenda wanafikiria tumepotelea katika mazingira ya kutatanisha. Na katika mazingira ya kutatanisha, ina maana ndo hivi, hata tukipiga simu, simu hazipatikani, internet yenyewe haisomi. Ina maana hapa tayari tushafanyaje? Tumeshafungiwa ndani, maana hakuna mawasiliano yoyote, mtu yoyote hawezi akatusaidia kwa sababu hii nyumba ni nyumba ambayo si nyumba ya kawaida sana. Kwa hapa cha kufanya inatakiwa tufanye mpango tu hapa, tufanyaje? Tuondoke. Bila ya kufanya mpango hapa kuondoka, maana hapa tuna siku kama mbili hivi, unaona. Tusipofanya mpango hapa hatuwezi tukaondoka. Na ndo nakwambia sasa, tuchakate akili tupate jinsi ya kuondoka. Ndo nishakwambia sasa hapo.
Tutawezaje kutoka na ukiangalia yani uwezekano haupo kabisa. Yaani mimi mwenzio kabisa najisikia vibaya sana. Sijui tufanyaje tu ili tutoke huko.
Unasikia? Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
We subiri tu hapa.
Sasa unaenda wapi?
We subiri, tulia, kaa kwa kutulia.
Yaani kuna kitu nimeshakumbuka.
Kaa kwa kutulia, niende. Yale maneno yana maana gani? Mbona yanaonekana kama ni ya Kiyunani? Yale maneno mbona kama yanaonekana ndo yana siri ya njia ya kutoka ndani ya hii nyumba? Hapana, kwa sababu ninajua kusoma Kiyunani tayari. Hapa tushatoka. Hapa tayari tushatoka hapa. Si. Sasa ndani ya hiyo nyumba tayari nishapata njia ya kutoka. Na katika hiyo njia ya kutoka, ndani ya hii nyumba kuna kitabu kimoja ambacho kina njia zote za kutoka ndani ya hii nyumba. Sasa hicho kitabu kina mifumo yote Kitabu bwana kina kinga, na hicho kitabu bwana kina siri zote za hii dunia. Na hapo ninavyokuambia kwa sasa, unakumbuka kile chumba ambacho kilitutesa siku ile, kilipasuka pasuka, unaona? Ndo kuna meza fulani kwenye hiyo meza ndo kuna hicho kitabu. Sasa sijajua kiko sehemu gani, maana siku ile hata
Sasa wewe usiwe na wasiwasi.
hatukukiona. Huenda labda kuna draw nyuma yake. Sasa hapo cha kufanya hapo, nitakichukua hicho kitabu. Hicho kitabu nitakisoma, maana hicho kitabu hawezi ukakisoma hivyo hivyo.
Ndani ya hiyo sasa kuna kitabu.
Kitabu kinahitaji nini?
Hicho kitabu tunatakiwa
Kinahitaji ujuzi na maarifa. Hawezi ukakisoma kinyemela nyemela. Na ndio maana natakiwa nifanye nikakisoma hicho kitabu ili tupate nini?
tayari tunapata njia ya kutoka.
Njia ya kutoka hapa. Hiki ndo kitabu cha maajabu. Mbona kama kinachekesha sana. Kazani labda ile kitabu fulani yani ambalo ni kama hazina fulani, na kama kitabu tu cha kawaida, kama kitabu cha shule, au tu kimeweka kidesign fulani ili kusudi mtu yeyote asikigundue.
Sasa hii ndiyo ramani ya kutokea hapa nje, na hapa kuna barabara ambayo inapita ndani kwa ndani. Hii barabara hauwezi ukaiona, lakini unaweza ukatoka nje. Na hapa kama kuna maktaba ya vitabu, hapo ndo ambapo Masanja yupo. Tumemwacha. Hii njia utapita, utapita, utatoka nje, na ukitoka nje kuna barabara ambayo inapita hapo, ndo kuna ambulance ambayo itanigojea, na hiyo ambulance haijulikani kuwa itakuwa ni ambulance gani, ni ambulance ya kimaajabu.
First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse.